Mungu ananishangaza sana Biblia. Kila wakati alipotaka wana wa Israeli wakatamalaki, alikuwa anatuma wapelelezi waende kwanza. Si kwamba hajui kukoje, anataka ajaribu fikra zao zinawaza nini. Joshua alifanya hivyo, Musa alifanya hivyo. Sasa tumwangalie Musa kwanza. Hesabu 10 na ngapi? 13. Ukitaka uelewe vizuri hiyo story, anzia Hesabu 17 mstari wa kwanza. Ameteua watu makabila 12, akatoa mtu mmoja mmoja waende wakapeleleze nchi. Mstari wa 17 unasema Musa, hiyo ni 17, 13, 17. Musa akawapeleka waipeleleze nchi ya Kanaani, akawaambia, pandeni sasa katika Negebu mpande milimani, mkaitazame nchi ni watu wa namna gani. Sikilizeni, na watu wanaokaa ndani yake kwamba ni hodari au dhaifu, kwamba ni wachache au kwamba ni wengi, na nchi wanayoikaa kwamba ni njema au ni mbaya, kwamba wanakaa katika matuo au katika ngome, na nchi ni ya namna gani, kwamba ni ya unono au ya njaa, kwamba ina misitu au sivyo. Iweni na moyo mkuu, iweni na nini, mkayalete matunda ya nchi. Basi wale watu wakatoka wakaenda wakarejea baada ya kuipeleleza nchi mwisho wa siku 40. Nisikilizeni hapa sasa, namalizia sasa hivi. Angalia majibu ya watu wenye fikra hasi. Wakamwambia Musa wakasema, tulifika nchi ile uliotutuma, hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Okay. Mstari wa 28 anasema, lakini watu wanaokaa katika nchi hiyo ni hodari, miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki kule. Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, Mhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani. Unaona taarifa wanapozileta, wanajifananisha wao na wale watu wengine. Wanasema wale ni nani? Ni wakubwa. Nataka nikuonyeshe fikra hasi zilivyo. Unajua kuna watu hapa wakijiangalia wanajiona wao ni maskini tu. Wanazania kuna makabila ndio matajiri. Ndio maana kwa kweli mimi nawapenda Wachaga. Mnisamee, mimi ni Mnyaturu. Nawapenda Wachaga, ndio maana mpaka nikaoa huko, kwa sababu fikra zao wanajua kokote watakapokwenda watatajirika. Mnawaonea wivu, mwapigi makofi. Nenda Morogoro, angalia maduka makubwa yote ni wanani. Nenda Singida, maduka makubwa yote ni akina nani? Nenda Tabora, maduka makubwa yote waliofanikiwa ni akina nani? Kila mahali wao toka wadogo wamefundishwa hivi, lazima biashara ufanye na utafanikiwa. Mnyaturu anaogopa, Mchaga haogopi. Ndio maana Wanyaturu wako Singida, Wachaga wako Singida. Na hapa na najua sijui vizuri, lakini Morogoro wapo, ndio wenye mahoteli makubwa, ndio wenye maduka makubwa. Naomba Wachaga mwapigie tena makofi Wachaga. Fikra zao zilivyo, sisi tunafanikiwa kokote. Mlete Mchaga Moshi uone, anakuja anakodi kwa nyumba, wanakaduka kamoja kanaitwa viduka vya mangi, mnavifahamu? Kaduka kamangi, nyumba ya kulala iko huko ndani na godoro liko humo humo ndani. Ukiondoka anafunga, anaingia kwenye duka anaweka godoro. Mpe miaka 3 uone. Kashajenga nyumba kubwa hapo pembeni, kashajenga guest. Baa aache kujenga kwa sababu lazima wao wajenge baa. Pombe ile ya muhimu kwao, anajenga na baa pale. Mnyaturu amekaa pale haoni fursa. Sio leo, kwa jina la Yesu, yoyote aliyo hapa lazima.